Karibu Tuzo Online.
Alikifanya katika uwanja Benjamin Mkapa. Kikosi cha kwanza kikapigwa, cha pili kikapigwa. Au wana test mitambo, wamewazugazuga kuelekea tarehe 13.
Hamna kitu kizuri kina kitu kibovu kinaonekana. Timu nzuri na timu mbovu inaonekana. Yanga nasema kwa mashindano ya kimataifa, naanzia huko kwa mashindano ya kimataifa, kwa mimi jana nilivyoangalia jana kwa timu yao ni ngumu. Baada ya mpira kuisha, wale jamaa mkao jamaa, kuna mmoja akasema fuadi wao akasema Yanga mbele wanacheza mpira mzuri, lakini zile beki zao nyuma hazina pumzi, kwani yani hawapo kwenye kasi. Sasa huko wanapokwenda kwenye kimataifa kule kubaya kule, unakuta watu ambao wana pumzi, watu ambao wana kasi, watu ambao wana uwezo na imani. Kwa vile nimeona jana timu mbovu ile, uchezaji wao mbovu namna ule, ile timu ya siasa ile na rais wao engineer, wale raundi ya kwanza wanatoka.
Bwana Nyami, tumalize sasa comment kwa ufupi kidogo.
Mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi niseme kitu kimoja. Msimu huu narudia kauli yangu ile ile nishai kuizungumza. Watu wanaopita pita kwenye peji za Mavala wataiona hii kauli yangu nilizungumza. Msimu huu tunaenda kuanza ligi, sawa? Baada ya kufungua kwa ngao ya jamii tarehe 13. Unaelewa kwamba Yanga ni timu ambayo itakuwa mbovu kwenye msimu huu, vingine hakuna. Nakwambia hivi nina maana. Sisi msimu huu tulivyopoteza ubingwa, sawa, tumekuja kujifunza kitu kimoja. Tulikuwa tuna timu ambayo inapambana sana, ina wachezaji bora, lakini wachezaji walifika kipindi wamechoka. Unaelewa? Yaani wamechoka kutokana na wingi wa mechi walizocheza na uwezo, kutokana na age ya wachezaji. Mwaka huu tumejifunza kwa kusajili wachezaji wazuri, wachezaji wengi waliosajiliwa Simba, hakuna mchezaji aliyefika miaka 30. Yaani tunacheza kwenye 25, 28, 27, 25, 28, 27. Kwa nini tumefanya hivyo? Tunajua kwamba sisi hatusajili kwa ajili ya kucheza mechi hizi za ndani za ligi. Sisi tunasajili kimataifa. Tunajua kikosi tulichokuwepo, tulichokuwa nacho, tunahitaji tukiboost kupata wachezaji wazuri. Yanga msimu huu wamejidanganya, wamesajili wachezaji wengi wazee, miaka 32, 33, 34, 35. Unamleta Bigirimana, kacheza ligi kubwa, kachoka na kuja kufanya nini? Unaelewa? Leo hii Yanga wanajifumba macho kwa kujiweka makapi matongotongo kwenye macho wasione mbele. Morrison ni mchezaji wa maajabu, ana maajabu aina gani? Morrison na Feitoto, Feitoto ni mzuri kuliko Morrison. Unaelewa? Unamchukua Morrison unamrudisha huku. Waache janja janja, waache siasa. Mimi nakwambia kitu kimoja, mimi siongei, mimi ni shabiki wa Simba, wananielewa vizuri. Lakini kwenye swala hili naweka ushabiki pembeni. Yanga waache siasa za kimpira, wasajili wachezaji wa mpira. Morrison sio mchezaji ambaye atakuja kuwapa fact kwenye timu yao. Bigirimana sio mchezaji ambaye atakuja wanatarajia kuwapa vitu vizuri. Usajili wa msimu huu aliofanya Yanga ambao wanaweza wakakaa wakadumba ni Aziz Ki. Namuona ni mchezaji mzuri. Lakini huyu Aziz Ki ili akupe vitu bora anacheza na nani? Aziz Ki jana mipira miwili anaichukua anampasia Mayele, Mayele kesha choka kukimbia, mpira unatoka nje. Aziz Ki anasikitika, anakaa namna anasikitika. Aziz Ki mnategemea atacheza vizuri. Mwisho wa siku hata Aziz Ki atacheza mpira mbovu. Hawana wachezaji wazuri. Huyu Mayele wanayemtegemea msimu huu wa ligi unaoanza, mimi naongea hapa, niko hapa na vyombo vya habari hivi na nyinyi mnanirekodi. Huyu Mayele akifikisha goli za 16 alizofikisha mwaka huu, mniite mbwa, nimekaa pale pembeni na niko na hizi TV zenu. Unaelewa? Hawezi kutoboa.
Hawezi.